Kusema kuwa swala ndo imaduddin, ndo nguzo muhimu katika dini. Swala ndo kitu cha kwanza ambapo kwamba binadamu atafanywa hesabu siku ya Kiyama. Ikifaulu swala, kila kitu imefaulu. Swala, asema Mtume sallam, ndo tofauti baina sisi na makafiri. Mpaka katika hadithi nyingine inasemekana man taraka salata faqad kafar. Japokuwa sisi yani madhhab Ahlus Sunna wal Jamaa kwa tariku swala gawanya mara mbili. Tariku swala wako mara mbili. Kuna tariku swala ameacha swala kuwa ameipinga swala kabisa, hakuna swala. Kwa yeye anasema katika arkanul Islam, mimi nachukua Uislamu lakini swala mimi sitaki, ama swala mimi siiamini. Huyu itakuwa amepinga swala, huyu ni kafir kwa wote. Madhehebu yote asema kwa huyu nani? Ni kafir. Na mwingine yuacha swala, haswali, si kuwa haamini swala lakini mvivu. Kila siku haswali, lakini ukimuuliza mbona swali? Wallahi swala naamini lakini uvivu. Lakini yuamini, lakini swala haswali kabisa. Huyu ni fasik, ni Muislamu lakini ni fasik, afanya madhambi makubwa sana. Fahamiana? Kwa madhehebu ya Abu Hanifa, Imam Malik, Shafi'i wote wasema kwa huyu ni fasik. Yani akifa atazikwa Kiislamu. Tofauti ya kusema huyu ni kafir, yule ambaye kama tunasema ameipinga swala, akifa pia haziki Kiislamu. Yani kama kafiri akifa. Yule ambaye kwamba ampinga swala kabisa. Fahamu? Lakini yule ambaye haswali lakini yuamini swala ni wajibu. Na si swala peke yake, jambo lolote ambalo kwamba katika dini linajulikana by dharura, yani mfano watu wajua, watu wote wajua, hata ambao sio Waislamu wajua swala ni kitu wajibu katika Uislamu. Wewe ukipinga, watu wote katika swala katika Uislamu wajua Waislamu kuvaa hijabu ni lazima. Sawa? Wewe ukipinga kusema hijabu haiko katika Uislamu, umepinga jambo kwamba ni dharura katika. Ama watu wote katika Uislamu wajua haj ni wajibu katika, yani yale mambo ambayo yanajulikana bila shaka watu wote wajua. Wewe ukilipinga kwa kulikataa, ya kupelekea kwa wewe waingia katika kufri. Na yatosha faida kwa wewe, usiangalie watu kwa nini wewe usitafute hukumu ya mtu ambaye haswali, wewe tafuta kumleta msikitini aswali. Ameuliza shekhe mmoja Muhammad al-Ghazali rahimahullah, auliza mtu ambaye haswali hukumu yake ni nini? Asa kwa yule ataka kujibu kama nilivyoeleza mimi, ambaye ameacha kusudi ama mvivu, yule akamwambia yote, akamwambia mtu ambaye haswali mshike mkono mpeleke msikitini. Yaani wewe usiwe hakimu, usiwe judge, wewe kwa dai peleke mtu msikitini. Wewe hukupa wewe hesabu ya anayekwenda peponi na motoni. Sawa. Almuhim, swala maana yake nini? Swala kilugha ni dua. Mtu akisema nimeswali maana yake nimeomba dua. Sawa? Ama hata kizungu swala nini? Kupray. Kupray nini? Maombi, sio? Kiarabu swala ni dua. Kama Mungu asema katika Qur'an, ambia Mtume Muhammad wasalli alaihim, na waombe Mungu, yani wasalli alaihim inna salataka sakanun lahum. Haina maana kwa hakuambia mtume atuswali sisi kwa swala ambayo sisi swala ya rukuu na sujud, yani waombe Mungu. Tume katika aya nyingine, inna Allaha malaikatahu yusalluna, sio? Hapo sasa Allahumma salli ala Muhammad, si kwa Mungu amswalie swala, yani tuomba Allah Subhanahu wa ta'ala, yategemea swala kwa Mungu na kwa mtume tofauti, lakini yote ni dua almuhim, sawa. Lakini kisheria, kifiqhi, swala ni vitendo na maneno, yani kauli, maneno na vitendo ambavyo kwamba mwanzo wake ni takbiratul ihram, Allahu akbar, na mwisho wake ni salamu alaikum. Yani swala yote nini? Swala kuna vitendo, sio? Kuna rukuu, kuna sujud, yani ni vitendo. Kisha na kuna maneno pia ambayo kwamba ni lazima katika swala. Mwanzo wa haya lazima ianze nini? Takbiratul ihram, na mwisho wake nini? Assalamu. Kwa hivyo hiyo ndo maana ya swala. Japokuwa mara nyingine inaweza kupatikana swala bila vitendo, ama inaweza kupatikana swala bila maneno. Kwa mfano mtu ambaye kwamba amefungwa, amesulubiwa, amefungwa kabisa, na wakati swala umeingia, ataswali kwa moyo, nia na kauli, lakini hana vitendo, hana sujud, hana rukuu. Ama mtu ambaye ni bubu ataswali kwa vitendo lakini hana kauli. Sawa, lakini asli ni kwa swala na vitendo na maneno ambayo kwamba mwanzo wake ni takbiratul ihram na mwisho wake ni assalamu alaikum. Na dalili kuwa swala ni wajib yatosha kwa imekuja katika arkanul Islami, kwa ya pili ni swala. Na katika Qur'an imekuja wa aqimis salata li dhikri. Katika aya nyingine wa aqimis salata tarafai nahari wa zulafan min al-layli. Kwa hivyo zimekuja dalili za kutosha kuwa swala ni wajib, na ambaye kwamba ataikataa swala kwa kuipinga kuwa atakuwa amehatarika kutoka katika Uislamu. Swala kama hii kuna udhuru ambao kwamba watu mtu yani hapa udhuru yani ambao kwamba yakubaliki sheria kuacha swala, yani kuwa amewacha swala lakini kisha baadaye atakana lipe. Udhuru ya kwanza, mtu akilala. Mtu akilala tegemea kwanza amelala vipi?
Kuna kulala kabla wakati wa swala kuingia. Mtu kulala kabla wakati, mfano sasa isha haijadhiniwa bado, mtu ameenda amelala, swala haijaingia wakati wa isha, ameenda amelala. Hata kama yajua mimi sitoamka mpaka swala itakuwa imetoka, si madhambi kwake yeye. Mfahamiana? Madamu kwa sababu swala haijakuwa wajib. Swala inakuwa wajib lini? Wakati ukiingia, sio? Sasa wewe ukilala kabla wakati si madhambi, na hata kama wajua mimi sitoamka wakati wa swala hakuna makosa. Lakini baada ya wakati umeingia watakulala, mfano isha ishaadhiniwa, hujaswali isha, mfano saa 2 mfika saa 3 usiku bado hujaswali isha, saa bado iko, sio? Wewe ukaamua utakulala na wajua mimi nikilala sasa siamki mpaka swala itakoshatoka, ni madhambi kulala. Ni madhambi, wapata madhambi ya kulala na wapata madhambi ya kuacha swala. Kwa mfano hata ukiamka saa 8 usiku ukiswali utapata thawabu zako za kuswali, lakini utapata madhambi kuwa ulienda kulala na wajua hutoamka mpaka ulete toba ile nia yako kulala pale. Sawa? Ama ikiwa mtu baada ya swala wakati umeingia lakini yualala na yuwajua mimi kwa wingi nitaamka, yani najua mimi nitalala masaa mawili na usingizi wangu ni si mzito, nitaamka nitawahi, bado time iko, huyo haruhusiwi kulala. Sawa? Kwa hivyo ikiwa wakati wa swala ushaingia, tutaangalia wewe wajua utaamka ama hutoamka. Ikiwa wajua utaamka, uruhusiwa kulala. Hata kama bahati mbaya hukuamka, lakini wajua aghlabu mimi nitaamka. Tofauti ni nini? Tofauti yule ambaye kwamba haruhusiwi kulala, akilala baada ya swala ushaingia na yajua usingizi wangu mzito, kwanza apata madhambi, kisha haraka haraka lazima alipe. Yani ile kulipa ile swala lazima alipe, kila akichelewesha apata madhambi. Yule ambaye kwamba aruhusiwa kulala, yani ajua mimi nitaamka kabla wakati hujatoka, sawa? Yule hata akichelewa hakuamka, ile swala yake hapati madhambi na hana haraka ya kulipa, yani ana time kwa speed yake mwenyewe akitaka atalipa. Nafahamiana? Ama mtu ambaye amelala kabla wakati, akiamka baada ya wakati pia atalipa, lakini atalipa kulingana, si hatakani kulipa pale pale, na akichelewesha kulipa apate madhambi. Ambaye apata madhambi akichelewesha kulipa ndiye ambaye amelala baada ya wakati umeingia na yajua mimi sitoamka. Kisha katika kulipa swala, kuna kulipa swala ikiwa tumesema umeacha bila sababu, kama hivyo, yani umeacha kwa kusudi, wafaa uzilipe kwa haraka na kwa mpangilio. Kwa mfano wewe jana ukuswali kabisa alfajiri, dhuhuri, isha, kusudi tu swala zote tano kuswali. Unapolipa sasa wazilipa kwa, lazima ulipe kwa mpangilio. Ulipe kwanza alfajiri, kisha ulipe dhuhuri, kisha ulipe, yani kwa taratibu ile ile. Lakini kwa mtu ameacha swala kwa dharura, kwa mfano tumesema ameingia kwenye koma, sawa? Akiingia kwenye koma, sisi kwa madhhabu ya Shafi, mtu akiingia kwenye koma, yani ameingia kwenye koma, akiamka zile swala hazilipi, sawa? Madamu umeingia kwenye koma kabla wakati, ukiamka mpaka mfano siku kadhaa umekaa kwenye koma, kwa madhhabu ya Shafi hulipi swala zako. Lakini mtu mfano amepata dharura ambapo kwamba amesahau swala, yani ameacha swala kwa udhuri, sawa? Kuzilipa zile swala si lazima alipe kwa haraka, na pia si lazima zilipe kwa mpangilio. Aweza kulipa isha kwanza kisha kalipa alfajiri, ni sunna tu kufanya taratibu, lakini si wajibu. Wajibu kufuatiliza ndio ambaye kwamba ameacha swala bila dharura yote. Kwa hivyo udhuri ya kwanza kuruhusika mtu kuacha swala ni usingizi, kulala. Ya pili ni mtu kusahau. Mtu amesahau, na kusahau kuna mara mbili. Ile kusahau imesababishwa na nini? Imesababishwa na jambo ambalo ni asli ni halali mubah, ama imesababishwa na jambo ambalo ni haramu. Mfano ama makruh, umeenda kucheza chess, umeenda kucheza kamari, umeingia kwenye dhumna, yani michezo ambayo kwamba haikubaliki Islamu, ukaenda kucheza ukisahau mpaka swala imetoka, wapata madhambi na lazima ulipe haraka haraka. Lakini umesahau ghafla, umeshughulika, umesema wakati umeingia lakini bado una kazi zako, ushughulika na kazi jikoni, mwanamke, mara umesahau, usikia adhana asri imeadhiniwa, huna madhambi na walipo kwa taratibu yako. Mfahamiana? Mtu ambaye kusahau kwake imekuja kwa sababu ambayo kwamba si halali, atapata madhambi na lazima alipe haraka. Yule ambaye kusahau kwake imekuja kwa sababu ambayo kwamba ikubalika kutafuta riziki yake, shughuli ambayo kwamba ni mubaha ama ni halali. Kwa mfano mtu ashika kitabu yasoma, kuna watu wakisoma wajisahau kabisa. Yasoma akishtuka. Kuna mtu mmoja aliingia kwenye maktaba yake baada ya swala alfajiri, yasema acha nifanye muraja, yani apitie revision mpaka jua likitoka swali ishraq. Akikaa yasoma soma, yani masala akamchukua yasoma, akishtuka akitoka ona kama jua, yani yeye afikiri jua ndo latoka, kumbe jua la zama ni magharibi.
Ameingia kwenye bahari ajisahau kabisa. Iko mtu kujisahau hivyo. Kwa hivyo ikiwa mtu amejisahau kwa sababu ambapo kwamba ni yakubalika kidini kama hivyo, kusoma Qur'ani, kusoma ilmu, aweza akalipa swala na hana apate madhambi. Sababu nyingine ya kuacha swala ni mtu ikiwa afanya jamaa ni msafir. Mtu akienda safari ambapo kwamba tumesema tutaeleza baadaye ya kubalika sheria, mtu aweza kuchelewesha swala ya dhuhuri akaswali alasiri. Kwa hivyo ukiona mtu adhuhuri aswali, usiseme mbona aswali, pengine ni musafir. Sawa? Ama mwana alasiri haswali, pengine ashafanya jamaa takdim ashaswali. Mfahamiana? Kisha baada hapo sasa kuna masala ya swala hii inakuwa wajibu kwa nani? Sharti ambazo kwamba zafanya mtu swala inakuwa wajibu kwake. Sharti ya kwanza ni Uislamu. Ili swala iwe wajibu kwako lazima uwe nini? Mtu ambaye ni kafir hana swala. Kafir haambiwi swali, na akisilimu halipi swala za kuwa kafiri. Sawa? Lakini murtad, mtu ambaye kwamba alikuwa Muislamu kisha akatoka katika Uislamu, aliyadhu billah, akisilimu atalipa swala zote ambazo kwamba alikuwa katika, mfano ametoka katika Uislamu miaka miwili, akisilimu atalipa swala zake zote. Lakini kafiri ansilimu leo hana kulipa swala huyo. Sawa? Kwa hiyo sharti ya kwanza awe ni Muislamu. Sharti ya pili awe ni baligh. Ili swala mtu kabla ya kubaligh aweza kuswali, ni sunna. Sawa? Lakini akishabalighi ni lazima hasa swala. Zile swala ambazo ameziacha kabla ya kubalighi zile si lazima, akitaka ni sunna kulipa, si lazima kulipa. Mfano mtu ajua mimi miaka 10 nilipokuwa miaka 10 na 11 nina akili zangu sijabalighi bado, lakini sijaswali, aweza kulipa lakini si lazima. Sawa? Lakini wajib akishabalighi, tumeeleza alama za kubalighi, kama ni kwa miaka ama kuona manii ama kuona haidh. Sharti ya tatu akili. Mtu aweza kuwa ni Muislamu amebalighi lakini ni mwandazimu, amebalighi miaka 20 lakini hana akili, swala si wajib kwake. Na akipata akili zake pia haambiwi alipe swala. Sawa? Isipokuwa ikiwa ile wazimu amejiletea mwenyewe. Na kuna wazimu pia kujiletea. Unachukua dawa, wajua hii dawa mimi nikichukua nitakuwa mwandazimu. Ukatumia, ukipata fahamu zako utalipa swala zako. Ama mlevi, mtu amelewa. Ikiwa umelewa kwa kutaka mwenyewe, jana usiku umekwenda baa ukalewa, umeingia mpaka leo bado fahamu zako, ukiamka leo fahamu zako ukizipata utazilipa swala zote zile. Lakini kwa mtu fana ameona glasi ya maji mahali, pengine hajui, afikiri ile glasi ni maji, kumbe ni tembo, akinywa akalewa, akiamka baada ya siku halipi zile swala, kwa sababu ile kulewa hakujiletea mwenyewe. Sawa? Lakini kulewa ukiwa wewe ndio umesababisha kulewa, zile swala utalipa. Ikiwa si wewe umesababisha, bahati mbaya, hujui kukusudia, hutolipa zile swala. Kwa hivyo sharti muhimu kuwa una akili na ubalighi. Ya nne, kwa mtu mwanamke ama ni mwanamke awe hana haidh wala nifas. Mtu anaweza kuwa ni Muislamu, ni baligh, ana akili lakini yuko kwenye haidhi, swala inakuwa wajibu? Si wajibu. Yuko kwenye nifas, swala wala halipi swala. Na tumesema haidhi tofauti na istihadha. Tumesema damu chafu ambayo kama tumeeleza jana juzi, tumesema istihadha mwanamke ataswali, atajifunga, ajisafishe, ajifunge, atie kitambara, ajifunge, aswali. Na hiyo kujifunga ni katika swala peke yake. Akitaka kusoma Qur'ani mwanamke mwenye istihadha atatawadhi asome Qur'ani. Akitaka kuingiliwa na mume wake hajiingizi, hajifiniki au hajifungi, atajisafisha, lakini hata kwa sababu ataingiliwa vipi kama mume wako utajifunga? Sawa. Kwa hivyo saum pia hujifungi, ambao lazima ujifunge ni swala peke yake. Kisha nyingine bulughu da'wa, kwa mtu imemfikia da'wa, yani mtu anaweza kuwa ni Muislamu lakini haijamfikia kwa swala ni wajib, hajui. Na huyu ni ategemea ikiwa mtu yuko mjini hana udhuru. Ikiwa mtu yuko majabalini huko misituni ndani hajui, yeye ansikia tu kuna Uislamu lakini hajui swala, hajui nini, si lazima. Pia salamatul hawas, sharti lazima mtu awe viungo vyake kamili. Mtu awe viungo vyake viko salama ndio swala iwe wajibu kwako wewe. Baada ya hizi sharti ambazo kwamba zinamfanya mtu swala ya wajibu, kuna sharti zingine mtu ili baada wewe ushakuwa swala ni wajibu kwako. Sasa kuna sharti swala iwe imesihi, imekuwa wajibu, lakini hasa bado pia kuna sharti zingine takana ili swala yako isihi. Sharti ya kwanza kuwa wewe uwe una tahara na hadathain. Tumesema Hadath tutaeleza kuna hadath ndogo na hadath kubwa. Yani wewe una udhu, huna jambo ambalo kwamba limesababisha kuoga wala huna jambo ambalo limesababisha wewe kutawadha. Una udhu wako, huna haidhi, huna nifasi, uko tahara kabisa. Sharti ya kwanza. Na tumesema ikiwa mtu kwa mfano ampata dharura, hana maji, sio tahara, lazima kutawadha. Ya pili, kama huna maji utafanya tayammum, huna mchanga. Tumesema utaswali kwa wewe ni dharura, huna tahara zote mbili, utaswali kwa dharura kuchunga wakati. Lakini kwa mfano mtu aswali kwa kuchunga wakati, hana udhu, hajapata maji, hana udhu, hajapata tayammum, yuaswali. Katika ile swala yake akatoka na upepo. Swala yake yenyewe ya dharura, sawa, faqat tahurain. Kisha yeye akatoka na upepo, asili kwa hana udhu. Je, swala itavunjika ama ataendelea kuswali kwa sababu asili ya kuwa hana udhu? Hana tayammum, hakupata, yani ameswali kwa kuwa hana maji na pia mchanga hakupata, ameswali tu kwa dharura, kisha atailipa ile swala. Akipatikana na jambo, akiguswa na mwanamke ama anatoka na upepo, swala yake yavunjika. Yavunjika, lazima aanze tena swala upya. Sawa? Kwa hivyo hiyo sharti ya kwanza. Sharti ya pili, kuwa ili swala yako isihi, kuwa wewe huna najisi katika nguo yako, katika mavazi yako, huna najisi katika sehemu unaoswali. Sawa? Yani nguo unaovaa ni tahir na sehemu ambayo kwamba waswali pia ni tahir. Ha? Na wewe mwenyewe mavazi yako na sehemu iwe ni tahara, haina uchafu wote wa najisi. Ya tatu, satrul aura, mtu astiri uchi wake. Na uchi katika swala tofauti, taeleza baada mlango huu utaeleza masala uchi ni kiasi, yani uchi ni vipi. Lakini ikiwa mtu hakupata kustiri uchi wake, ataswali na swala halipi. Kwa mfano swala mpaka wakati watoka, hukupata nguo ya kuvaa, huna nguo ya kuazima, utaswali vile vile, swala hulipi. Lakini tofauti na tahara, ikiwa huna tahara swala, lakini ikiwa huna nguo utaswali vile vile na swala hulipi. Kama una nguo ni najisi na huwezi kusafisha, mtanajis, utaswali vile vile na swala hulipi kwa sababu ya aura. Sawa?
Alafu kupata kwa mfano baada ya dakika 10 umepata nguo ulipo.
Mwanzo wa sawa usubiri mpaka wakati swala karibu kutoka. Ikiwa imebaki wakati ambao kwamba swala itatoka sasa, hukupata nguo, utaswali. Lakini ikiwa umeswali mwanzo wa swala au lakini usubiri mwanzo, utafuta nguo, utafuta nguo mpaka karibu swala wakati kutoka. Ikiwa unaona sitopata nguo, utaswali na swala, baada ya swala swala ishatoka, ukipata nguo ulipi swala hiyo. Sharti nyingine, mtu lazima aelekee kibla katika swala. Katika swala lazima uelekee kibla. Na mpaka nani mwanzo wa swala mpaka mwisho wa swala. Na ukisema hizi sharti ni tofauti na fardhi, zitakuja baadaye. Fardhi ina sehemu yake itakuja yaondoka. Kwa mfano fardhi ya swala kusoma Fatiha, sio? Fardhi ya swala kufanya rukuu. Rukuu ina mahali yake yaja yaenda. Lakini sharti ni lazima ipatikane mwanzo wa swala mpaka mwisho. Tukisema sharti ya swala kustiri aura, ni lazima aura yako ufiche kuanzia swala mwanzo mpaka mwisho wa swala. Tukisema sharti ya swala uwe na tahara, ni lazima uwe na tahara mwanzo wa swala mpaka mwisho. Kuelekea kibla, mwanzo wa swala mpaka mwisho. Wakati wote katika swala yako ukitoka katika kibla kusudi, swala yako imeharibika. Na kibla ni kuelekea na moyo, si uso. Kibla kwenye swala ni moyo kuelekea kifua. Waweza kuswali uso wako angalia kule, swala iko sawa lakini makruh, sawa. Lakini uswali kifua chako chaelekea kando, swala yako haifai. Kwa hivyo kuelekea kibla si kwa uso, ni kwa kifua. Na makosa yanayotokea sana katika kibla, mtu akipiga salamu, piga salamu sunna kugeuza kichwa, yeye atageuza kichwa na mwili wake. Yani amekaa apiga salamu, ainua kifua toka na nje, na salamu kifua na nje. Ama wengine katika salatul janaza, ya swali janaza akipiga mwisho salamu kwa sababu amesimama, assalamu alaykum, ageuka mwili mzima, assalamu alaykum, ageuka mwili mzima. Swala imeharibika. Kugeuka ni kichwa peke yake. Sawa? Sharti nyingine na qibla kuna maratibi yake. Qibla ima wewe uwe wajua yaqini qibla ni huku. Sawa? Ama umeambiwa na mtu ambaye kwamba wamwamini thika, amekwambia qibla ni huku. Au ufanye ijtihadi kutumia compass. Au ufanye ijtihadi kuangalia juu, yani uangalie ijtihadi, yani alama kufuata ijtihadi uangalie, lakini asli uswali uangalie, hakikisha kabla wakati, yani swala qibla ni vipi. Ukiswali bila kuhakikisha qibla, swala yako yaharibika. Si swala haribika, swala haisihi kabisa hata kama umepata kile kibla. Ama kwa mfano uko umeenda mahali hoteli ama nyumba, wewe ni mgeni, umeingia, hujauliza kibla, sawa, umefanya bidii ukadhani kibla ni hivi.
Umeanza swala raka ya kwanza ya pili, mwenyeji akaja kwambia fulani kibla si hivyo, kulia kidogo, ama kulia ama ni kushoto. Kisha wewe katika ile swala wageuka waelekea kulia pale pale kwenye swala. Wako wafanya hivyo, ambao kulia yageuka. Swala sharti usema ni mwanzo wa swala mpaka mwisho. Kwa hivyo kama ni kidogo tu haina shida, lakini ikiwa wageuka wewe kutoka mbele mpaka kwenda kulia, ni north mpaka east, ni lazima uvunje swala uanze tena mwanzo. Sharti nyingine kuwa wakati wa swala umeingia. Uweze kuswali mpaka swala wakati umeingia. Na nyakati za swala tutakuja kuelezea baadaye pia katika mlango mwingine, nyakati za swala ya dhuhuri, asri, maghrib, isha na fajri. Lakini lazima uhakikishe wakati wa swala umeingia. Ukiwa wewe umeswali hujui kama wakati umeingia wala hukuuliza, hata kama swala yako imeangukia katika wakati, utailipa ile swala. Lazima uwe na hakika swala wakati. Ukibahatisha tu pengine ushaingia, uhakikishe swala wakati umeingia. Ukiwa swala umeingia ndo tena swala yote, si pengine rakaa ya kwanza haijaingia wakati ulikuwa. Swala kuanzia mwanzo, ile takbira ya kwanza, swala ya wakati uwe ushaingia. Sharti nyingine uwe wajua kwa ile swala ni fardhi. Kwa mfano mtu aswali yaona hii swala ni sunna, aswali isha yafikiri ni sunna, haisihi swala. Lazima uitakidi kuwa swala ni faradhi. Sharti pia usitakidi kuwa kitu katika faradhi za swala ukaitakidi kuwa ni sunna. Kwa mfano katika swala Fatiha ni fardhi, sio lazima. Rukuu nini? Lazima. Wewe waswali lakini waamini wafikiri kwa rukuu ama Fatiha ama yoyote katika zile faradhi, wewe waamini kuwa ni sunna, swala yako haifai. Kinyume ikiwa wewe una kitu sunna ukaitakidi ni faradhi. Kwa mfano katika swala kuweka mikono hapa ni sunna, sio? Kuweka mikono kwenye kifua ni sunna. Wewe kila siku wa swala fikiri ni lazima, si shida. Ama katika swala kupiga takbiratul ihram ni sunna kuinua mikono, wewe waamini kuwa ni fardhi, haina shida. Yani kuamini sunna, kuiamini kuwa ni fardhi si shida, lakini faradhi kwa kushikisha kwa fikiri ni sunna. Ama wewe utakidi zote ni faradhi, pia haidhuru. Fahamiana? Lakini kuitakidi faradhi haswa, yani special faradhi fulani ukaitakidi kuwa ni sunna, itadhuru swala yako. Sharti nyingine pia uepuke mambo yote ambayo kwamba yaharibu swala katika swala yako, ambayo utakuja kueleza pia baadaye mambo yenye kuharibu swala ni gani, lakini sharti pia uepuke mambo yote, na ikikupata yoyote katika yenye kuharibu swala lazima uanze mwanzo. Aura kwa mfano waswali ukaona mahali kidogo imefunguka, ukiwa utawai pale pale haidhuru, sawa? Bali ikiwa pengine una nguo ina kiraka, sawa? Ile kiraka huna nguo nyingine, waweza kuziba na mkono wako ukaswali. Fahamiana? Yani ukiweka mkono, kwa sababu kuweka mkono hapa si lazima, ni sunna. Weka mkono kwenye ile sehemu ya kiraka, ukaendelea kuswali. Katika sujud lazima mikono iweke chini, sio? Katika sujud ulama wametofautiana, kuna wengine wanasema la, ile sijda, kuna ulama wengine wanasema si lazima yani viungo vile saba, wengine wanasema kiungo kimoja peke yake ndo lazima. Kwa hivyo utatanguliza aura, utafikinika aura, utasujudu kwa mkono mmoja. Wengine wanasema kwa hivyo una khiari, ukitaka utaweka mkono pale usujudu, ukitaka utaondoa, yote ni sawa sawa. Lakini kwa wengine kote lazima mkono uweke kuficha ile uchi wako. Kwa hivyo hizo ndo sharti za swala yako isihi. Baada ya kuacha sema sharti za swala kuwa wajib, kisha uwe na sharti hizi ndo swala isihi. Sihi maana yake si kukubaliwa. Kusihi ni kwa wewe hutakikani tena kuilipa ile swala. Sawa? Kukubaliwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mungu mwenyewe ndo ajua kukubaliwa na kutokubaliwa. Kisha asema Sheikh, al-ahdathu ithnan. Hadath ni aina mbili. Hadath ni aina mbili. Hadathun asghar na hadathi ndogo na hadathi kubwa. Hadath nini maana yake? Hadath ni jambo ambalo kwamba likikupata wewe hukukataza wewe kufanya ibada fulani. Yani wewe ukiwa hadath ndogo huruhusi kuswali. Kwa hadath ndogo huruhusi kushika mswahafu. Hadath ndogo ni yale ambayo kwamba yanaharibu udhu wako. Kugusa uchi wako wa mbele ama wa nyuma kwa kiganja cha mkono, kugusa mwanamke wa kando tushaeleza tayari, kutokwa na kitu kupitia njia mbili na kupotewa na fahamu. Sawa? Haya ndio yenye kusababisha hadath gani? Ndogo. Hadathi kubwa ni janaba, yani kumwingilia mke wako, ama kutokwa na manii, ama haidhi, ama nifas, ama kuzaa. Sawa? Haya ndio yenye kusababisha hadath kubwa. Kwa hivyo ukiwa na hadath kubwa ujue ni, na tushaeleza tayari, tumepita kueleza haya. Kwa hivyo hadath ni hizi mbili, kama sababu nasema sharti ya swala ni uwe na tahara na hadath. Wewe huna haidhi, huna nifas, huna janaba, umetawadha ndio uweza kuswali.
Amesema hadath asghar ni ipi? Hadath asghar ni yeyote ambayo kwamba ya kufanya wewe kutawadhi lazima. Na tushaeleza tayari mambo kwamba ikikupata lazima utawadhi. Hadath akbar ni mambo kwamba lao yatakupata lazima uoge. Na tushaeleza pia tayari mambo kwamba yamfanya mtu lazima aoge. Kisha Sheikh aeleza sa aura ni zipi? Aura ni zipi? Aura asema al-auratu arba'a. Aura ni aina nne. Kuna aura ya mwanamume, sawa, katika swala. Aura ya mwanamume katika swala ni wapi? Mabaina kitovu chake na magoti yake. Kitovu chenyewe si aura na magoti yenyewe si aura, lakini ni lazima ufinike kwa sababu uweze kuhakikisha kule kwingine kumefinikika. Sababu ikiwa wewe utashonesha nguo uishone na mwili wako haina shida, lakini wewe huwezi kusema utavaa short paka kwenye magoti, kwa sababu ukiinama itainua kidogo, sio? Kwa hivyo ili uhakikishe kule kumefinikika lazima upitishe kidogo, ufinike na yale magoti, sawa? Kwa hivyo aura ya mwanamume katika swala mabaina kitovu na magoti. Mtu aweza kuswala amvaa vesti, lakini si heshima ya swala. Heshima ya swala, wewe ukienda kwa rais, kwa governor, utakwenda kwa vazi mazuri, sio ambapo kwamba yapendeza. Na vile vile ukienda kwa Mungu Malikul Muluk, mfalme wa falme, lazima uende kwa pambo ambapo kwamba lapendeza na munasib. Khudhu zinatakum inda kulli masjid. Vile vile pia sahi hakuna vijakazi, wanawake ambao kwamba ni slaves za zamani, wao pia aura yao katika swala ni kama wanaume. Yani wanawake wale wa zamani walikuwa vijakazi, wakiswali uchi wao ni kitovu na magoti kama vile mwanamume. Si lazima kama wanawake ambao kwamba ni huru sasa wajifunika mwili mzima, sawa? Na aura ya mwanamke ambaye kwamba ni huru, mwanamke wa sasa wetu hawa ambao kwamba ni huru free katika swala, ni mwili wake wote isipokuwa uso na viganja viwili vya mkono, sawa? Viganja viwili vya mkono maanake viganja viwili vya mkono peke yake. Tunaona wanawake wengi waswali sana huku kuko wazi, hasa ambao kwamba wavaa leso ambao za kuswalia zile. Mtu akiswali Allahu akbar, yani atakupiga takbira, sunna kuinua mkono, wewe inua mkono Allahu akbar, huku nguo leso imeshuka hapa yaonekana, sharibika swala. Kwa hivyo kama wewe kuinua mkono lazima aura ifunguke, usiinue mkono. Kuinua mkono ni sunna, swali vile vile Allahu akbar, sawa? Lakini usiinue mkono kaondoa aura yako. Ama vaa nguo ya kuswalia ambayo kwamba ina raba ambayo kwamba ama ina kifungo, ukiinua mkono ile nguo haishuki. Lakini ukiwa umevaa leso afadhali usiinue mkono. Na uso pia lazima uwe wazi, huwezi kuswali umevaa ninja hapa umefinika uso wako, sawa? Ama aura ya mwanamke, sawa, ya mwanamke nje ya swala, yani si katika swala, aura yake mwanamke ni mwili wake wote, mwili wake wote, hata uso ni aura kwa mwana, yani katika ambao si swala, mwanamke atoka nje, mwili wake wote, uso, mikono yote ni aura. Wengine wasema uso si aura ikiwa hakuna fitna. Ikiwa hakuna fitna aruhusiwa kufungua uso wake, na ikiwa hakujipamba, sawa. Lakini siku hizi mtu ajipamba, fitna tele ziko, lakini atoka bila ninja bila nini. Na ninja ni kitu kimoja tu, kuna mwili mwingine wote mtu anaweza kuvaa amvaa ninja, lakini mwili wake mwingine wote buibui amvaa imemshika, buibui iko wazi, faida yake nini? Ona pengine kufunika uso peke yake. Mtu akivaa hijab, hijabu maana yake si kichwa, hijabu maana yake stara ya mwili wako wote, sawa. Na katika kuficha aura yenyewe katika swala, ile aura uvae nguo ambayo kwamba haionyeshi ndani. Waweza kuwa mvaa nguo colorless, haifai. Lazima ile nguo iwe haionyeshi rangi ya ngozi yako, sawa. Hata kama ni nyembamba tight, makruh, lakini hawezi kuswali nao. Mtu amvaa tight suruale, sawa, amvaa nguo tight, fulana tight, lakini mwili wake rangi haionekani, swala yake iko sawa, lakini ni makruh, haipendezi. Ni muhimu uvae nguo ambayo kwamba haionyeshi mwili rangi wala haionyeshi mwili shape yake, ndo vizuri zaidi. Na aura ya mwanamke katika maharim zake, maharim tumeeleza nafikiri katika iliyopita, kwa mwanamume ambaye hafai kukuoa, mume wako, babako, ndugu yako, mtoto wako, aura yako ni mabaina surati warukba, mabaina kitovu na magoti. Kwa hivyo mwanamke akiwa mfano yanyonyesha, babake akiingia, si lazima kujificha yani maziwa yake, sawa, japokuwa si heshima siku hizi, lakini si lazima. Ama ndugu yake si aura kwake, aura ni baina kitovu na magoti.
Lakini ni vizuri mtu kujistiri vile atakavyokuwa, ni vizuri mtu kujistiri. Kwa hivyo hizo ndo aura ya mwanamke katika swala, ni uso na mikono. Ama nje ya swala mwili wake wote mwanamke ni aura, isipokuwa ikiwa ni uso peke yake, ikiwa hakuna fitna na hakujipamba na hakupaka zina yoyote. Mpaka hapo inshallah kesho tutaanza nguzo za swala. Allah subhanahu wa ta'ala jalia min alladhina yastami'una alqawla yattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.